Na wala hampoi.
Sisi na wala hatuwezi kupoa, na tunawaambia kwamba kitu kimoja, Yanga ni daktari. Yanga ni daktari kwa sababu gani? Anafanya upasuaji. Kwa wake anapofanyia mtu upasuaji, anapomshona kuna kitu anakisahau ndani. Kwa hiyo sasa sisi tunasema kwamba kitu kimoja, tulimfanyia mtu operation tukasahau mkasi ndani. Kwa baada ya kusahau mkasi ndani, tunataka tukauchane ule mshono, tuchukue mkasi wetu tuondoke nao, au kisha baada ya hapo abaki anaugulia maumivu.
Ateba leo anasema leo naenda kumkanda mtu katika uwanja huu.
Katika watu ambao wajui mpira, Ateba namba moja. Kwanza mnapokuwa mnamuuliza, anawapia hilo swala, inabidi mnamuuliza swali, mnasema hivi, kabla hajaongea muulize kwanza Mkwena. Amuulize kwanza Mkwena. Aliongea akasema hivi, naijua Simba kuliko Yanga Afrika. Kilichokuja kumtokea hakuamini na macho yake. Mimi namwambia kitu kimoja. Akamuuliza tena kocha wa TP Mazembe. Alisema kwamba mimi hakuna timu inayonisumbua Tanzania. Kilichokuja kumtokea ni kupigwa nje ndani. Mpaka yeye mwenyewe kapiga saruti. Ukiangalia Afrika hii, timu inayoogopeka kwa sasa ni Yanga African Sports Club.
Kwa sasa.
Kwa sasa. Yaani Afrika hii nzima kwa sasa timu inayoogopeka ni Yanga Afrika. Na ndio maana ukiangalia kwamba sasa hivi unauza bei gani? Haya yote unauza bei gani? Sasa yaweka wapi? Utaonana baadaye EGSM. EGSM maji mazuri. Ukiangalia ukinywa unapaa kwanza, yani nuksi zote zinatoka.
Mzee Mashuka, tangazo hilo unapiga hapo. Tangazo unapiga hilo.
Bosi wangu.
Tangazo unalipiga hilo.
Lakini bosi wangu.
Tutakupiga hela. Tangazo hilo, tangazo hilo.
Nitatoa.
Ah, sawa. Twende.
Kwani shida?
Mimi
na Yanga bana, nitatoa. Hata ukisema si nitatoa. Hata kama una tiketi nitakununulia. Umeona? Kwa hiyo muulize, kumuuliza nimwambie kwamba yule Mkwena aliongea akasema kwamba anajua Simba, lakini kilichokuja kumtokea napiga saluti. Kwa hiyo Ateba aweke akiba ya maneno. Baada ya mpira kuisha ndo inabidi mumuulize. Vipi Yanga unaijua uijui? Au atajibu atakalo hapa nirudishieni.
Simba leo bwana, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mechi leo wanaitaka.
Wamesema hivi, sio kwamba wanaitaka. Wamesema hivi. Hebu mnukuu maneno waloongea. Wamesema hivi, Kisugu kaibuka hadharani, msemaji wao kaibuka hadharani. Wamesema hivi, hii mechi kwa popote wana Simba walipo Tanzania, wafanye nalowezekana hii mechi tuloge. Hata mbona mna
Hamza Mashuka.
Kisugu Ameongea hadharani, amesema kwamba hii mechi tuloge.
wamesema waloge? Kwani kuloga ndo mpira?
Wao imani yao ndio inawatuma hivyo. Lakini mimi nawaambia hivi, kuloga bila uwekezaji ni sawa na kazi bora sana kutonga maji kwenye kinu.
Na nyie mbona Yanga mnapitia mlango wa nyuma?
Mlango wa nyuma upi?
Kule.
Wapi?
Uwanja wa Uhuru.
Lini ukaona tupitie uwanja wa nyuma?
Miaka yote.
Shida ni kwamba kitu kimoja, sisi wana Yanga, sisi wana Yanga, hii Tanzania ya kwetu. Ukiuliza timu ya Tanzania ni ipi, watakwambia ni Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Yanga nimeanzishwa na viongozi wakubwa wa nchi hii. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yanga Afrika imeanzishwa na Nyerere. Yanga Afrika imeanzishwa na Karume.
Sisi wa Tanzania.
Yaani waasisi wa kongwe Tanzania. Na ndio maana ukiangalia Tanzania, Simba Yanga peke yake ndio ina mwaka 35. Ni unitafutie timu ambayo iko chini ya 35.
Haipo. Tanzania hii haipo.
Maana yake nini?
Kwa ina maana kwamba sasa kwamba yani sisi hapa sisi tuna upako. Kwa hao watu wanaamini ushirikina. Kwa kama unasema tunapitia mlango wa nyuma, ina maana pale huku wa kwingine wameweka vitu vyao na
Mlijuaje kama wameweka vitu?
Unajua sisi ni watu ambao tuna karama zetu. Ushaelewa? Yaani karama ambazo tumeasiwa na wazee.
Tumetamkiwa na wazee.
Yaani ujue machifu walikuwa wakiongea kitu na kinatokea kweli. Kwa Yanga ni kama yani walipewa upako na machifu wa Tanzania pamoja na waasisi wa Tanzania. Kwamba mnapoona kuna moja mitatu moja mitatu, mtakuwa mfanye hivi. Ushaelewa? Kwa sisi yani ile ni ulisi tulioachiwa. Kwa sisi tunapoona kwamba namna gani hivi. Sasa sisi tunaambia kwamba kitu kimoja. Mechi iliyopita tumepita wapi?
Mlango wa nyuma.
Mechi iliyoisha?
Gari iliyopita, gari imepita hapa. Wachezaji wamepita kule.
Wamepita kule na nani?
Kule.
Nipe clip ambao wachezaji walipita kule.
Ah, bwana.
Sema hivi.
Data tunazo bwana Mzee Mashuka.
Nisikilize bwana. Sema hivi. Yanga walichokifanya, walitanguliza basi mbele alafu wao wakafuata na Costa nyuma.
Kosa lilipita la basi la Yanga, wao wakapita kule.
Kwenye basi la Yanga kulikuwa yupo nani?
Alikuwa dereva peke yake na konda tu.
Na konda.
Dereva peke na konda.
Wewe clip una.
Mmepoa Yanga.
Yaani nakwambia hivi, sisi hatujapoa na hatuwezi kupoa. Na imani mimi nakwambia kwamba alafu sasa kwamba alafu hii mechi sisi haturuhusiwi kuongea.
Hapo sisi hatuna maneno mengi sana, tuna utekelezaji. Utekelezaji ndio tunao sana.
Si unanielewa?
Kwa sababu we mgeni.
Sisi haturuhusiwi kuongea kwa sababu mimi ni mgeni, yeye ndio mwenyewe atakuwa ajitapetape.
Yeye ndio mwenyeji, ndio anaongea sana.
Lakini anajitapatapa hivyo hivyo na tunampiga. Mechi ya goli 5 ilikuwa mwenyeji yeye. Kaongea maneno mengi, kaongea maneno mengi, kaongea maneno mengi, lakini dakika ya mwisho ukimsikiza Ahmed Ally yeye mwenyewe anakuambia Yanga bora kuliko sisi.
Mpaka leo anaongea hivyo
Juzi
Yanga bora?
kuliko Simba.
kaongea.
Ah, bwana Mashuka.
Kweli.
Kaongea au ameandika?
Angalia so kaongea, sio kwamba kaongea kwenye mbele wewe inaonekana kwamba unachagua press za kwenda.
Ameongea. Kweli kabisa, kaongea.
Kaongea na mpaka nani alikama kamwambia hivi wakati wako kwenye press ya Taifa Stars akasema wewe toka lini ukaibrand Yanga? Yaani sasa hivi umeshakuwa mwasisi wa kuibrand Yanga.
Si ameiheshimu?
Ndio maana kwamba kitu kimoja kwamba anajua mziki wake, ujue mapenzi hajifichi.
Ah, kuiheshimu.
Yaani Ahmed Ally, yaani bora tu angesema kwamba jamani narudi Yanga.
Alishaambiwa aje Yanga, sasa atakuja kufanya nini?
Anarudi?
Atakuja sema Yanga
Arudi tu Yanga.
Tafsiri yake ni kwamba Ahmed Ally ni Yanga.
sasa aje Yanga.
Yaani dhahiri kabisa, yaani leo bila kupepesa.
Lakini si yupo Simba?
Ali kama amemkaribisha kwa kazi.
Yupo kikazi.
Privadinho naye si Simba,
Kwenye hela.
Nani?
lakini yuko Yanga.
Nani?
Privadinho.
Ribadinho hawezi kwa angekuwa Simba angekuwa shakuwa chizi.
Hamna.
Yaani siku zote watu wenye akili, watu wenye akili wote wako Yanga Afrika.
Privadinho ni Simba.
Na ndio maana ukiangalia akili imetulia.
Pressure
Privadinho Simba.
Nipe nani yake ya Simba.
Yupo Simba Privadinho.
Hapana.
hamna.
Ni mwanachama haswa wa Simba.
Hapana.
Yule Alwatani ni Simba.
Nani?
Yule Alwatani naye ni Simba. Unabisha?
Alafu sasa kuna baadhi ya vitu kwamba yani hata mwenyewe ukikiangalia unajua kabisa kwamba hapa nakosea tu. Sema namtega mzee wa mashuka nijua ataongea nini.
Wale leo ni Simba lakini wako Yanga.
Hawa mimi nakwambia hivi, Viva sio Simba, Viva ni Yanga. Alafu ukiangalia kwamba Alwata ni Yanga, nani kafuata hela?
Wale sikapata hela. Si hao wataja hapo?
Wala hawajapata hela, wale wamefuata kufanya kazi.
Wameifuata hela.
Wapo kimapenzi zaidi. Wameongea mengi, unajua sasa kwenye masuala yao, kwani wakati Priva anakuja pale waliongea maneno gani? Waliongea maneno mengi, lakini dakika ya mwisho amekuja ameyafyata. Shida ni kwamba kitu kimoja, maumivu tunataka tuyaendeleze pale tulipoishia.
Maumivu
Nataka nimwambie kocha wa nani wa
Tunafumua
kwa Simba.
Simba.
mfumo, tunafumua nyuzi zile.
Yaani yule kocha wa Simba. Kila Christmas.
Nani za Robertinho?
Robertinho ndio yuko Simba.
Kocha Simba kocha gani sasa?
Ambayo yupo sasa hivi.
Kwani sasa hivi yupo nani?
Mimi simjui Fadlu au?
Huyo Fadlu huyo. Huyo Fadlu huyo. Kila Christmas. Waandishi wa habari wote njooni na petroli, ambaye petroli alipua nyumba, mafuta ya taa. Na wapa mashuka yangu ya Yanga yote mawili, la Taifa Stars taliacha. Kwa sababu ile ni taifa.
Tuchome moto.
Mchome moto.
Akifika Christmas.
Akifika Christmas.
Yaani kufukuzwa ni maana yake.
Yaani akifika Christmas. Elewa neno Christmas.
Akifungwa mara mbili.
Yaani elewa neno hii mechi hapa wamempa mtego.
Christmas. Yaani akifungwa safari.
Yaani wamempa mtego kwa sababu anafungwa na Yanga na inayofuata anaenda kufungwa.
Akifungwa safari. Anafungwa na Yanga na inayofuata?
Mimi nakupa kodi. Alafu nakunongoneza wewe usimwambie mtu mwingine.
Sawa, nakusikia.
Hii mechi Simba anaanza kufa goli 3.
Goli hizi hata mimi
Simba anaanza kufa?
Goli 3.
ninajua ni hizi. Ninachokuambia ni kweli.
Simba anaanza kufa goli hizi.
Tatu.
Lakini Simba nao wanasema kwamba na wewe leo unakufa tatu.
Wakina nani?
Wewe.
Sasa wao lazima waseme hivyo kwa sababu gani?
Kujipa moyo
Wanawapa nguvu mashabiki.
ili waje.
Ila mimi nakwambia kitu kimoja, baada ya dakika 90 mimi naiomba serikali, wale maaskari wanaokujaga kulinda hapa APFU sio akina nani wale, waje na pingu.
Pingu wafunga,
Wafunge mashabiki wa Simba, wafunge kwenye vyuma
Watang'oa viti.
yani
ili wahakikishe dakika 90 zimeisha ndio wafungulie.
wasilete fujo.
Sio fujo, wanaweza kaondoka kabla mpira hujaisha.
Bwana Mzee Mashuka, hivi ulisikia ile clip ya Haji Manara ile anaizungumzia Simba kwamba kuelekea mchezo huu wa leo Simba inaenda kushinda?
Simba
Inaenda kushinda. Hizo za ndani nakupa za ndani hizo.
ujue mimi nimemsikiliza, sio kwamba yani unipi za mimi nimemsikiliza, lakini hiyo hapo sijaisikiliza hiyo clip. Mimi nimesikia tu ya kadi ana.